Mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi pia nitaongea tu maoni yangu. Kitu ya kwanza, Kenya si Tanzania. So ukiongelea hapa, ongea Kenya, tuko Kenya, hatuko Tanzania. Kenya iko na nini zake zenye zinafuatwa. Sisi tuko na freedom ya kila kitu na tuko na sheria. Kenya si ile Tanzania watu wananyongwa ovyo ovyo. Hapa hata rais mwenyewe akijaribu kuninyonga yeye pia anashikwa. Kwa hii Kenya yetu, hata rais yangu hawezi nifanyia mabaya. Hii si Uganda, hii si Tanzania. Kitu cha pili, wewe ambao unatusi watu hapa, jana ulienda kwa Raila. Ulienda na tumbo yako empty. Ulipeleka nini? Nini ulienda nayo hapo? Unakuja hapo unatusi watu wengine na wewe ulienda na tumbo yako kupanga line kukula. Unaongea hapa vibaya. Unaongea hapa vibaya. Na ukienda kwa kina Raila, umesikia watu wa Nairobi wanaitwa, umepanga line. Wageni wa Kalonzo wanaitwa, umepanga line. Watu wa nyumbani wanaitwa, watu wa Bondo, umepanga line. Huyu mwenye anaongea hapa vibaya, kama anataka kurudi ya tano, mimi ndo namwambia bwana wewe, si ni watu wa Nairobi unatuaibisha. So, mwache kuchukia watu wengine hapa.
Alibebwa kama parcel.
Ndugu yangu, ila ni matanga ya kiongozi wetu, tulienda na heshima. Sisi tuko kuna tenti yetu, tunapiga ngoma yetu kando. Na huyu kijana ameongea hapa alitusumbua Heart of the Lion. Alitusumbua huko sana. Tuwache njaa mingi. Hii njaa ya Nairobi waje kupeleka kwingine. Siku moja utaaibisha watu wengine. Na next time speaker ya hii bunge na president, tukienda mahali watu kama Heart of the Lion msiwahi bebe kwa gari. Hizo ni aibu. Next, Mr. Speaker. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, you are a man and a half. Kenya ulifanya jana kwa matanga ya baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu yoyote amefanya. Ng'ombe 100 mwanaume moja. Hata wakale walisanyana wote wakapeleka 80. Ama wakale wakupeleka 80. Kama wakale wote wa Rift Valley wote hadi uongeze President William Samoei Ruto walipeleka ng'ombe 80. Kalonzo si rais akapeleka 100. Hata bibi ya Raila akiongea kama nalia. Kalonzo, sikujua wewe ni rafiki ya bwana yangu hivi. Hadi sisi tunatoa machozi wa kila kidogo unapata wanalia na tizi wana watu wanalia wanapunguza machozi. Si ulilia?
Yeah, kabisa.
So kitu Kalonzo alifanya, kitu kama mfanya mzuri, mtu amefanya mzuri, sema mtu amefanya mzuri.
Yeah.
Na tusiweke siasa mali siasa itakikani. Unasikia? Tukienda kutembelea baba Raila Amolo Odinga, tulienda kutembelea kiongozi, tulienda kutembelea king, tulienda kutembelea ule king ambaye amelala mali pake. Ile si siasa. Tusipige siasa mali siasa itakikani. Ndugu yetu, 2027 bado kuna mwaka moja, hata kampeni bado haijaanza. Nani amekwambia huyo Ruto anasimama 2027? Nani amekwambia Kalonzo anasimama 2027? Na wewe nani amekwambia wewe utafika hiyo 2027 yako? Nani amekwambia? Jiulize, wewe nani amekwambia? Hujui, hakuna mwenye anajua ya kesho. Tukiongelea tuongelee ya leo. Sio tukipiga hapa unakuja mimi Kalonzo lazima. Kwanza hata Kalonzo pia hajui kama atafika. Ruto pia hajui kama atafika, wewe pia hujui.
Hakuna mwenye anajua.
Sisi wote ni maiti amekufa na tunatembea na maiti yetu.
Sisi ni waiti watarafiwa.
So, tupige siasa nyingine, uza tu sera yako kwa mtu wako. Ule mtu mwingine akikuja uza tu sera yake kwa mtu yake. Lakini ile siasa ya vita ilisha kitambo. Sasa hii ni siasa ya akili. Mandugu zetu, sasa hii ni siasa ya akili. Tuliona jana mama yetu Aida aliongea vizuri sana. Mama Aida aliongea vizuri sana. By the way, huyu mama ni wise. Alafu amesema katikati, umoja ni mjanja, anasema mimi si mwanasiasa, mimi nitembelee tu.
Yeye ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu. Sasa hata Ruto sasa akirudi na ng'ombe 200, si hatuna shida, ule ni mwalimu. Hatujakulazimisha. Na watu wa Bondo, kitu mbaya pia lazima tuseme ni mbaya. Tangu baba akufe sasa hii ni siku ngapi? Mwezi moja.
Wanang'ania line na wageni.
Hawataki kurudi kwao. Sorry. Pole pole pole. Pole pole pole. Pole. Iko sawa? Pole.
Watu wa Bondo, Siaya County. Watu wa Kinomosi wana watu wa Siaya. Mwache kutuaibisha bwana. Iko sawa?
Iko sawa, ende.
Haya. Watu wa Bondo, na hii naye nilisema lazima tuseme hapa. Hata kwetu matanga ikifanyika siku tatu kila mtu amerudi kwao, hadi sister yangu.
Si huko ni kwao.
Lakini watu wa Bondo, watu wa Nairobi wameitwa watu wa bunge Jacaranda. Nauliza watu, hawa pia ni watu wa bunge wa Jacaranda. Watu wa Bondo wanapanga line. Mrudi kwenu. Mwache kupea mama ile kazi ngumu. Matanga ilishaisha, kila mtu arudi kwao.
Ng'ombe si yenu, ng'ombe ni yao.
Baadhi kuna aibu zingine hata wewe mwenyewe ukiona. Hao watu wa Bondo bado wako nyuma sana. Bado mko nyuma. Mwache kukua nyuma zaidi. Njaa mingi. Mnasumbua mama Aida. Yaani watu wa catering kila time, catering kila time, catering. So by the way hatujafurahia. Kuna watu wengine wewe unaongeza kasara juu ya kasara. Surely. Simwachie wageni pia wapumzike. Tulipenda baba, lakini baba shazikwa. Tuachie wageni watembelee mama.
Kama unatoa siri ya boma sana.
Tuachie wageni sasa watembelee mama, wapige story na mama. Mama ilikuwa aje hii na hii na hii. Lakini hata ile mama hata pewi nafasi.
Penje.
Sisi ni wageni tumekuja, mama anakuja kwetu, wamejazana. Sasa unga ya Raila ni venye tu haiwezi isha. Baba walijipanga. Lakini tafadhali, tafadhali mrudi kwenu. Mrudi. Ile ilikuwa state burial. Venye mlikaribisha watu kwa ile boma, tutaomba William Samoei Ruto apeleke BSU pale warudishe watu kwao.
Malori ziko.
Hiyo iko. Na William Samoei Ruto mali huko. Mama Aida anapitia machungu. Tafadhali, ilikuwa state burial. Ulipeleka watu pale, tafadhali rudisha wale majesu pale. Watu wapewe viboko warudi. Si wadanganyi.
Wasishinjiwe.
Watu wamekataa kutoka kwa ile boma, wanateka advantage. Hata Raila alikuwa ya kila mtu, hata sisi tulienda tukatembelea one day tukarudi. Tukue na heshima. Watoe wale watu wengine pia wapate nafasi ya kufanya nini? Wakurudi. Maindia walikuwa huko, watu wa India wanashangaa kwa nini inaendelea kwa hii boma? Kwani baba hajaizikwa? Na leo hii walai ungepata nafasi ufike kwa baba ya Raila Amolo Odinga boma yake. Unadhani baba hajazikwa? Yaani watu wamejaa.
Wanaomboleza bwana.
Watu wamejaa na matendo za kata ziko busy. Hata kiti patikani. Ruto, tuma watu wako, watu wafukuze warudi kwao.
Hiyo chakula nani atakula?
Watu warudi kwao. Mama Aida sasa pumzike, arudi Karen atulie na familia yake.
Hiyo chakula mbaki nani?
Juu I'm sure Mama Aida hajapata nafasi hata ya kukaa na familia yake chini hata dakika 5 waongelee story ya familia yao. Na yeye pia anatamani ndio kukaa na kijana yake na familia yake waongee hata na Oburu wakiwa wawili. Waseme inakuwa aje, ndugu yetu sasa ameenda, ikue aje.
Haiwezekani, jua watu wamejaa.
Yeye usiki na sisi.
Hiyo nafasi ipatikani.
Malizia, malizia.
So nikimalizia Mr. Speaker, baba, tumeamini, tulienda kwa kutembelea, umeenda.
Ni mingi sana.
Ni uchungu, inauma kila mtu. Na niko sure siku moja sisi wa Kenya bado tutapata tu mtu mmoja. Hata kama itapatikana karibuni, lakini itapatikana we mwenyewe mwenye uko hapa, maybe unaweza tuzalia mtu akuwe kama baba Raila Amolo Odinga. Juu hata baba alianza hivi.
Next ni
Na hata mimi niko sure siku moja mtu tu atapatikana. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.
nena.